Tulikuwa tunauza hizi manguo tu manguo hizi.
Kwani mlikuwa mnauza locally, like leo mna travel like Mombasa? Nilikuwa naona text like babe anakuita hadi babe na anakwambia let's travel tomorrow in Mombasa. Sasa mnabeba manguo from Nairobi to Mombasa, mnaenda kuuza huko for one week.
Sasa wewe ndio huku understand. Babe, cheki. Kuna babe mara mbili. Kuna ule babe yenye msee mmezoea. Tulizoeana naye at that extent.
So akakuwa babe wa pili.
Si ati babe ile design ati tuna date. Babe tu ya kibesti.
Babe yenye amdate.
Bestie yani. Haiko ati babe tuna date.
Actually we ni malaya, hata sijui tunaongea nini hapa.
Saseni, mimi naitwa Brian Wayne Liuma. Nilikuwa nimekosana na bestie wangu anaitwa Susan. Leo niko hapa kumwomba msamaha na kureveal everything yenye ili happen. Na niko na hopes atanikubali na tutarudiana pamoja na life will go on together.
Saseni, mi naitwa Suzy Jovial. Nimekuja hapa, nilikuwa nimeitwa na ex wangu anaitwa Brayo. Alikuwa amefake life to me, like alikuwa amenidanganya vitu mingi. Sasa nataka kujua anatakaje by the way, tuone kama tutarudiana ama hatutarudiana. Let's wait tuone what will happen.
Baby, mambo kwaje?
Poa. Niko poa.
Hiyo muda yote umekuwaje?
I have been fine. Na wewe?
Pia mimi niko somehow good, but niko tu na mauchungu venye uliniacha manzi.
Uchungu ya? Bado hujaheal?
Bado sijaheal, hata ndo maana leo nimekuita hapa hivi.
Hujapata mpenzi hiyo miaka yote?
Sijapata. Ningekuwa nimepata walai singekuita hapa hivi.
Ama bado hujakuwa financially stable?
Saizi niko best.
Uko best.
Niko sawa.
Mbona hata sioni dalili za any change?
Dalili ziko ni venye sasa hatuwezi onyeshana hadharani.
So umekuja ku apologize nini first of all?
Kila kitu chenye ili happen, naomba tu msamaha unisamehe kwa kila kitu. Venye nilikuwa na kucheat. Ile hiyo hadi ku fake life nini.
So si ungeniambia tu ukweli like you are poor, mi singekukataa juu uko poor.
But hata wewe mwenyewe before venye tulipatana, swali ya kwanza uliniuliza aje? Ati kama niko financially stable. Na mimi yenyewe nilikuwa nishakupenda, so ningedu.
Asi ulisema yes uko financially stable.
Nilisema yes juu nilikuwa nakutaka.
Then at long last nakuja kurealize hata unaniweka kwa nyumba ya msee.
Hiyo kwa nyumba ya msee nilikuwa nataka ufeel at least good.
Mbona unifilishe poa at long last nikuje kufeel like nikuje nikupata wewe ni maskini?
Kwanza nini ilikuja ikakuonyesha ati mimi ni maskini?
Si no, ulikuwa ume nini ume Airbnb si ndio? That time ndo unifurahishe.
Yeah, ni ukweli. But si haikuwa hivyo. By that time kuna bro wangu alikuwa amekuja kunitembelea. So alikuwa kwa nyumba na singeenda nimtoe kwa nyumba ati ukam.
Na ungeniambia kwa nyumba, si hata sijawahi muona actually. Si ungeniambia tu hata tukamsalimia kwa hiyo nyumba yako.
But nikuulize how many times nimekuambia ukam kwa nyumba ukikataa?
Uliwahi niita kwa nyumba yako?
Mara mingi sana nikikwambia
Unaniitanga in public, either public ama kwa hiyo nyumba yako hiyo ulikuwa umerent.
si ndio juu sasa kama nakuita hivi nikikwambia okay to meet leo nataka kuja kwa nyumba unakataa. So mimi ningedu.
Si nilikuwa nakuomba pesa tu ya tuseme ya Uber, unaninyima. Sasa ningefoot nikuje kwako.
Sasa ya Uber na kuna magari kwa barabara, kwani watu wengine unataka wa expect wapata aje chakula chao?
Mi I don't huwa sitembei na za abiria. Mbona niende nikipigwa makelele na magari za abiria?
Yeah, now that's why the reason why I fake it.
So ukafake, ukanidanganya.
Yeah, na nikakudanganya but I'm so sorry for that. Na ningependa sana unisamehe.
Kwa sure nitakusamea.
Juu niko sure naamini hivyo.
Mbona udanganye mtu afekingi maisha? Ungesema Suzy, you know what, mi niko poor. This is my situation, I earn this little. Utanikubali nikiwa hivyo?
But
Wewe ulirush tu kwenda kulipa Airbnb nikuje niishi hapo. Sasa mi huku nje napigia mabeshte zangu story venye naishi kwa nyumba kubwa hadi na wa invite.
si ndio juu sasa ilibidi try kuni understand manzi. Hebu kumbuka ni wapi tumetoka.
Sa anti after long last sijui wakakuja kuniambia mbona siku hizi utupelekangi kwa ile nyumba.
Ni sawa.
Sasa uli expect ni wajibu aje?
Ni sawa, sijakata, makosa ilikuwa yangu na ilisha happen.
Hiyo aibu yote ukaniweka kwa kijiji zima.
Ilisha happen manzi, cheki. Mimi naomba tu msamaha. Hebu kumbuka penye tumetoka.
Tumetoka wapi? What have you done for me?
Imagine venye tulikuwa kwa barabara tukikula mtura pamoja.
Exact lies. Sasa mturo ulikuwa unadhani nilikula tu for the sake of usifeel vibaya.
Na si ndio? Aya, imagine venye tulikuwa tunapanda tunaenda kuswim pamoja. Hizo vitu zote.
Ndio kusema uli afford pesa ya kulipa nini simu?
Na kwani venye tulienda Ngaroe pamoja, ukumbuki? Sasa unataka kujifanya umesahau, si ndio?
By the way, yule lady alikuwa anaitwa Grace ni nani?
Okay, Grace huyo naye
Mwenye alikuwa anakuvideo call usiku, anakutext all the time ni nani?
tulikuwa tunafanya naye business.
Business gani yenye iko inaleta pesa?
Hiyo business by the hizo pesa za hiyo business yenye tulikuwa tunafanya na Grace, hiyo ndio pesa nilikuwa na kuspoil naye.
Really?
Yeah.
Like unanispoil na pesa ya dem. Ama alikuwa mama wako?
Ah, kwa mama. Ni biz. Yenye after kufanya biz tulikuwa tunauza hizi manguo tu manguo hizi.
Business gani hiyo? Kwani mlikuwa mnauza locally, like leo mna travel like Mombasa? Nilikuwa naona text like babe anakuita hadi babe. Na anakwambia let's travel tomorrow in Mombasa. Sasa mnabeba manguo from Nairobi to Mombasa, mnaenda kuuza huko for one week.
Sasa wewe ndio huko understand. Babe, cheki. Kuna babe mara mbili. Kuna ule babe yenye msee mmezoea. Tulizoeana naye at that extent.
So akakuwa babe wa pili.
Si ati babe ile design ati tuna date. Babe tu ya kibesti.
Babe yenye amdate.
Bestie yani. Haiko ati babe tuna date.
Actually we ni malaya, hata sijui tunaongea nini hapa.
Mimi si malaya. Imagine mimi bado nakupenda.
So pesa ya dem anaenda sijui, acha nisiseme, mnaenda anakupea do, unaniletea ndo unifurahishe.
Si ati alikuwa ananipea do for free babe. Chenye alikuwa ananipea ilikuwa business, tukishafanya business tunagawana. At least usitry kuni understand.
Na mbona all the time ni yeye alikuwa anakuambia let's go. Wewe hakuna siku ulimpigia ukamuuliza tunaenda kuuzia wapi leo.
Okay, she was the boss.
Anakupeleka out mna swim. Sasa mna swim bado mnauza manguo.
But sasa wewe si unajua hobby yangu yenye napenda si ni swimming.
Ulionipeleka swimming.
Mara ngapi tumeenda Rowe na wewe?
So pesa ya swimo alikuwa anakulipia ama what was happening?
Yes, places zenye tulikuwa tunaenda kulikuwa na swimming. So umejua ukifanya business na watu wakubwa, ukienda kwa hizo ofisi zao kuna maswimo hapo ndani. Sasa hapo ndo penye tulikuwa tunaenda kuswim for free. Haikuwa analipia.
I wish I hata singekubali proposal yako.
But imagine, cheki, usi regret.
Na regret a lot. You wasted my time.
I'm sorry for that baby. I'm sorry for that. Mimi naomba tu msamaha unisamehe.
Nadhani nitakusamea.
Turudiane as before.
Umechange kwanza.
Akiwa line imechange kabisa.
Hata ulikuwa mchafu that time, bado saa hii hata hujang'ara. Kwani huyo mama wako hakukung'arisha na hizo pesa zake?
Umoja si hivyo. Ni venye niko stressed up.
Stress na?
Na venye uliniacha.
Asi uko na mtu, uko na mtu. Actually you are sleeping.
Si, wallahi sina mtu sahi.
Mkienda Mombasa naona mmebook guest room moja.
Zi.
Moja. Si mlikuwa mnalala pamoja?
Yeye alikuwa analala bedi ya chini, mimi nalala bedi ya juu.
How comes hakuna actually hizo guest room hakuna bed ya chini na juu? Kama ilikuwa one bedroom. Bed ni moja.
Azi cheki.
Mnalala hapo nyi wote.
But sometimes
Unakuja hapa kunidanganya you love me.
lakini sometimes ilikuwa tu shetani pia, tunaweza sema shetani tu mazee.
Sasa unaingiza shetani kwa mapenzi na ni feelings zako, umalaya kwanza.
Haziko feelings zako. Cheki. I'm sorry for that baby.
No.
I'm sorry for that. Nipe tu last chance.
No, siwezi kupa last charge. Actually huja change.
Nimechange everything, nimechange everything walai.
Not really. Si bado wako ana exist.
Nimechange everything hadi hata saizi huanga naenda church. Nimechange kila kitu.
Sasa kwenda church, si bado anakupigianga simu.
Zi hata tuliachana, nilimblock hadi hata nilimblock.
Uko sure? Unaweza nionyesha ulimblock?
Saizi ni venye yes, naweza kuonyesha. Naweza kuonyesha everything.
Evidence like mliachana?
Iko evidence, kila kitu iko yenye naweza kuonyesha.
Niambie evidence.
Hadi hata nilimweka hadi blacklist, wacha nikuonyeshe. Ndio hii hapa namba yake.
Nitaamini aje hujamweka sahi?
Si tunamweka saa hii. Ni kitu nilikuwa nishamweka kitambo.
Nionyeshe basi.
Ndio hii.
Hii inaonekana tu mmekuwa mkipigiana simu na umemblock sahi juu na ni meet.
Si hivyo. Wallahi cheki.
Sa najua wewe huwezi acha mtu alikuwa anakuspoil. Mimi sikuwa nakuspoil, si ndio? Sikuwa nakupea pesa. But yeye alikuwa anakupea pesa. Huwezi muacha actually.
Sasa yes, huko unanipea do but mi nakupenda. Si unaona that kuna ile kupendwa do.
So that time kila kitu kwa nyumba nilikuwa nakula ni za mwanamke mwingine.
Si hivyo. Sasa hata
Na si pesa alikuwa anakupea unaleta tunakula.
ilikuwa business babe, try to understand. Ilikuwa business yenye tulikuwa tunafanya mimi na yeye. Then hiyo pesa ikitoka, hiyo profit ikitoka tunagawana.
Hata the main point ni kunipeleka kwa nyumba. Like mi niko hapo starehe, hata ilikuwa 3 bedroom. TV ilikuwa sijui 32 inch hapo na jienjoy. Naeka miguu sijui kwa stool na remote hapo the whole day.
I'm sorry for that. Pole sana. Siko haiko kwa kupenda kwangu.
Kumbe hata kanyumba kenye unaishi hata siwezi toshea kwa mlango.
Babe, sasa tunasema hivyo na hujai kuja kwa nyumba yangu yenyewe.
Nilionyeshwa nyumba yako actually. I met you with your friend. Don't ask which friend.
Nani? Nani? Kama
Akaniambia hata we ni neighbor wake. Nikamuuliza wapi? Mi niko huko kwa ma apartments na jienjoy huko, hata huyo msee sijai muona. Ananiambia si anaishi pale. Mi nikionyeshwa kanyumba hata nilishangaa by the way.
sasa wewe nani najua ni Njoro. Njoro ndiye anitakiangi maisha.
Sasa kutaki maisha je, si better yeye ananiambia ukweli kuliko una fake maisha.
Njoro.
Yaani kanyumba nilionyeshwa hata hakana mlango actually. Ulikuwa unafanyaje by the way?
Ah, hiyo nayo iko yangu. Hiyo nimejua tu Njoro ndiye alikwambia.
Ilikuwa yako actually, ilikuwa na mlango. Hata by the way niliingia na hiyo brother yako hata sikupata, but kuna manguo zako ulikuwa unavaa some time back niliziona hapo. So ulienda ukapeleka nguo kwa msee mwingine.
Hapana.
That's your house.
No, that was not my house. Nyumba yangu ni ile yenye ilikuwa next door.
Next door wapi?
Hiyo yenye ilikuwa hapo next.
So si nikasingu pia hata kama ilikuwa next, hakuna change, zinafanana. Actually hata hiyo ingine ilikuwa na mlango.
Lakini hata hivyo baby, hata pia unani accuse sana.
Uchafu nini nini. So ukipewa doo, hata sijui niseme nini, ukipewa doo ulikuwa unaenda unachukua tu nini inaitwaje BNB. Unaenda kunipeleka huko at least nisikie maisha ni poa.
Yeah, at least hata ufeel fiti. Lakini hata hivyo babe, hata pia ukiona, pia wewe mwenyewe hata mara ya kwanza ulikataa huwezi nizalia. So ulikuwa una expect nifanye nini?
So nikuzalie tulale wapi? Nyumba ina mlango, hata mtoto si ataibiwa.
Sasa nyumba yenyewe wewe uliona venye ilikuwa na mlango wewe.
Actually ilikuwa na mlango, sijui mmefunga inaitwa aje curtain juu ndo mnafungua then kuna kimlango. I think ni mbao umewekelea hapo.
Si ulikuja mchana, sasa mchana una expect tukue tumefunga mlango.
So mchana mnang'oa mlango, usiku ndo mlango iko.
Azi.
Hata umake sense actually.
Azi cheki. Baby, I'm sorry for that.
So ulikuwa unataka kuzaliwa, mbona sikujua?
Si nilikwambia mara ngapi baby?
Na si ungezaliwa na huyo alikuwa anakupea do.
Sasa angenizaliaje na hakuwa demu wangu?
Na sasa ungelea mtoto na nini?
Bado still si ningemlea na do, kwani si tulikuwa tunakula mawe?
Ndo za dem mwingine.
Hata bado still si ni do ama ni nini? Kwani si tulikuwa tunakula mawe?
Na si angekuzalia huyo mtoto mlee na hizo doo zake, si eti nikuzalie doo zake zikuje zile mtoto wangu.
Lakini hata hivyo si hizo do bado zilikuwa zinakulea.
Hata singekuzalia kwanza.
Sasa after all that.
Mi sikuwa najua kama ni hizo pesa unachukua huko.
Okay, sasa ndio ninye niko hapa ku reveal everything yenye ili happen ni true. Then I'm sorry for that. Mimi naomba tu msamaha unisamehe turudiane as before.
I wish I knew, hata singekumeet wewe.
Mbona baby?
Hata ni kama hiyo time ulikuwa umeomba manguo kuja uninini. Juu that time ulikuwa umeclad vibaya sana.
Si ndio
Umevaa suti hapo kumbe hata ni ya kuomba.
mi obvious wanga na glad hivyo daily.
Juu after tumerudi kwa nyumba mi sijaiona tena hiyo suti. Ulirudisha mwenyewe by the way?
Hizo zina saa kwangu tuko na rooms mbili. Hiyo yenye uliingia haikuwa yangu. Yangu ilikuwa next. Hiyo next sasa hapo ndo penye wanga na dozi na kila kitu yangu iko hapo ndani.
Mbona hukuleta kwa hapa Airbnb?
Sasa nilete mbona wewe mwenyewe ushasema vizuri ni Airbnb. Sasa mbona nilete huko?
Na si ungeleta hata niamini ukweli, ungeleta manguo, naona nguo zako mingi mingi, niamini hata nyumba ni yako.
Lakini hata pia wewe venye uliingia,
So hata nilikuwa nimeamini juu we.
lakini hata pia wewe venye uliingia hapo ndani ungetumia akili yako.
You know how to fake, actually you know how to fake.
Yes, cause for you to be at least to feel good.
Na sasa umeimprove, where are you staying right now? Do you have a house?
Yes, saizi niko poa. Saizi naishi kwa estate.
Estate?
Nimechange everything.
Si Airbnb yenye ulikuwa unaishi?
Azi. Saizi naishi hapo Greens.
Na wanda huyo demu ulikuwa unamleta auntie hapo, huyo Grace. Yaani mnatoka business anakuja auntie kwa bedroom yako mnaishi. Ile time si uko around during the day. Unamleta hapo mnakaa kaa then ile time nakuja anatoka.
Nani alikwambia tulikuwa tunamleta hadi hapo?
Si ulikuwa unamleta actually, I had friends hapo kwa estate, nilikuwa na marafiki.
Obvious hao friends hawakuwa wanataka tu nini tukuje pamoja, tukue pamoja.
Hawezi fake pia wao hawezi niambia uongo. It was the fact.
Yes, hawakuwa wanataka because walikuwa wanaona you are too beautiful for me. Sasa walikuwa hawakuwa na expect kama naweza kata dem mrembo kama wewe.
Ungechoose tu mtu mwenye atakukubali na hizo mashida zako.
Ah, hapana. At least
Ungeenda tu uchukue chokora mwenzako aingie kwa hiyo ghetto ulikuwa unaishi, nyumba ina mlango. Sasa mimi ningetoshea hapo.
saizi nimechange baby. Saizi niko place ingine fiti sana.
Place fit na naona bado hujachange nini outlook.
Hadi tunaweza toka hapa na wewe tuende na wewe.
Twende wapi? Na ni kama umekuja by foot.
Tuende na wewe uende confirm place penye niko. Si hata nimekuja na Bolt.
Ukitoa pesa wapi ya Bolt?
Babe, saizi niko juu. Saizi hata niliemployiwa, saizi niko nafanya kazi.
Kwani uliachana na hiyo kazi yako? Si umesema ilikuwa inaleta do?
Ah, niliachana nayo. Hiyo ya udem niliachana nayo. Juu kama hiyo ndio ilikuwa inaleta shida kati yangu mimi na wewe, nikaamua kuachana nayo at least sasa ndio u come back.
I wish I were you, hata singemuacha, ningekula pesa kwanza. Sijui mbona hata unakuja to my life juu hata hutani sustain. Venye niko sahii hiyo time nilikuwa nakaa hivyo.
Sasa haja gani? Hata ndo nashanga.
Una notice any change?
Yeah, kuna change kubwa sana juu umekonda baby. Si ka before, umekonda, umekonda.
Really nimekonda? Mbona unaongea irony?
Si irony, umekonda babe.
Actually nilikuwa kwako nilikuwa nimeparara. Sahii unaona naparara?
Ai babe, wallahi umekonda sana, si venye ulikuwa before.
Like really?
Wallahi umechange.
So mbona utake mtu amekonda basi? Si you just go juu sasa si nimekonda. Unanitaka?
At least sasa ukuje nikusave hadi hata. Turudi tu venye tulikuwa before.
No, not really.
Ai baby.
Nimechange a lot. Actually nikiwa kwako nilikuwa nimeparara, nimekonda nini. Yaani nakuli, anyway, it's okay.
Imagine hata juzi mama yako amenipigia simu. Akaniambia at least nichukue tu sizi nirudiane na yeye.
Nani amekupigia simu?
Mamako. Nimeongea naye juzi.
Ukitoa namba ya mamangu wapi?
Kwani ukumbuki
Actually aliniuliza hiyo chokora sasa ndo umechoose like to be your husband. I regret a lot.
yeye mwenyewe ndo alinipigia simu.
Niliwaste jina yangu, kanipaka aibu nini nini.
Aibu gani nilikupaka unless nilikuwa and yet nilikuwa na kusustain everything.
Hata mi sikuwa na feel comfortable actually tukitembea na wewe.
Why?
Juu ulikuwa umekaa tu umeparara umechapa like Unakaa tu broke. Unajua mtu broke akitembea pia unaona tu ako na ma stress zake, depression pale.
But hizo depression wewe ndio ulikuwa unaniletea hizo depression zote.
Not really, I was not asking money from you. Wewe uliuliza nilikuwa natoa pesa wapi kwanza?
Ni mara ngapi umekuja ukinipea pressure?
Nilikuwa na dress up, naenda salon, I do my nails.
Hizo pesa ni nani alikuwa anakupea kama si mimi?
It was my money.
Your money kutoka wapi?
Kuna siku leo nipea pesa ya salon?
Si hizo pesa pesa zangu zilikuwa zinapotea huko ndani ya Lonely zilikuwa zinaenda wapi?
No day, no day. No, we kazi yako ilikuwa kutreatiwa na yule dem. Sasa unatreatiwa na mwanamke aje eti like, baby kuja twende nikupeleke out. Analipa, I think alikuwa anakulipia hadi flight.
Si ndio?
Huku unahisi aibu sasa unatreatiwa na dem.
Sasa mbona ni siaibu niandie hizo do babe, nikwambia sikia.
Na unaenda anakutreat na unamuomba pesa uniletee.
Sasa nikuulize, mbona nisikia aibu and yet ni business? Si utry kuni understand baby, ni business. Business inafanya na msee, it's all about partnership.
Na sasa mbona sasa umesema mbona umeacha hiyo business ukasema ulipata job? So hiyo haikuwa job, actually haikuwa job juu unasema umepata job.
Juu sasa no, ilikuwa job but whereby sasa venye ulikuja ukaniacha juu ya huyo mwanamke, so nikaona there is no need of continuing the business. Heri nirudi kwako juu mimi siko tayari. See, I'm not ready to lose you.
Pia mi I'm not ready to have you.
Ai baby, please nipe tu last chance.
Not, siwezi.
Okay, ni nini unataka nikufanyie? Nini, what were you expecting from me?
Because hata umemblock sahi, actually umemblock sahi. Mi siwezi kuja tena eti uanze kunilea na pesa ya mwanamke. For now I can sustain myself.
But sasa hizi si nimekuambia tumeachana naye.
Not really.
Tumeachana naye. Unataka nikwambie hadi aje ndio uamini? Tumeachana naye kabisa.
Hamjaachana bado wako.
Tumeachana naye. Wewe umeona, yes, hapo before wakati wenye tulikuwa tunakanga naye tukiongea, ulikuwa unaona calls mingi mingi zinaingia kwa simu yangu, but for now unaona hakuna call yenye imeingia since.
And video call like anakwambia can I call you naked? Like naked na ni business mnafanya.
Sasa unajua ni venye alikuwa anapenda six packs zangu.
So actually mmefanya everything na yeye to conclude, so just tell me the truth. Actually ukiniambia ukweli nitakusamea.
No, hatujafanya anything na yeye.
Anapenda six pack alizionea wapi?
Wakati wenye tulikuwa tuna swim. Hiyo ndo time yenye aliziona.
Not really, maybe alizionea kwa bedroom, mlikuwa mnalala the same room.
No, we were swimming the same pool. Hatukuwa tunalala one bed.
Well, it's okay, but hapo siamini kabisa kabisa unless I'll call her by the way to confirm.
Yes, hiyo time tutacall tukiwa na wewe pamoja. Even you can use my phone.
Mbona tu call tukiwa na wewe? I'll call alone.
Even you can use my phone. No, sasa do you utaenda huku uanze kuambiwa tena na marafiki zako ati oh, bra yako hivi hivi na hivi.
Hamkuachana Brayo, wewe nakujua vizuri ni malaya kwanza. Yaani unafeki maisha inakaa ukweli.
Cheki. Si hivyo baby, si hivyo.
Hai, hapana.
Mistake, nimekubali mistake ilisha happen.
Ni aje?
But why can't you just give me the last chance?
Not really, siwezi.
Mbona?
Actually siwezi.
Mbona? Kama ni do yenye ulikuwa unataka saizi niko na do.
Hiyo time yote uliniwaste utanilipa that time.
Sasa ndo nimekuja saizi sasa ndo nimekuja saa hii at least
Imagine 3 years wasting my time. Faking life. Utanilipa hiyo time yangu yote uliwaste?
nitakulipa. I'm ready to do anything for you. Nitakupea chochote chenye unataka.
So utatoa do wapi?
Saizi niko na do.
Not really, hauna actually.
Saizi niko na do.
Hata ukai.
Even hata naweza kuonyesha M-Pesa balance yangu sahi.
Hebu nione. But not now, sitaki kuona by the way.
Baby,
Juu najua hata nikiona iko negative, achana tu nayo.
cheki. Why can't you just give me the last chance?
Mi siwezi actually. Sasa tutakula nini nikikupea last charge?
Do, food iko, do iko, nini unataka ingine?
Mi nimejiweka vizuri actually.
Unataka?
I stay in mansion.
Pia mi, no, it doesn't matter. But in mansion alone, in mansion alone, at 200,000 per month.
Nyumba yangu hata huwezi lipa 200,000 per month. Wewe unaishi pale sijui Kibera 3500.
Baby, 200,000 per
Sasa hiyo ni breakfast yangu sasa 3500.
Sasa nikuulize, baby, 200,000 per month na ndiye na wewe ni mwalimu.
Nyumba ina mlango.
Sasa mwalimu analipwa 35, una 200,000 inatoka?
Not really, kwani mtu asave? I still have other sources of money.
Other source of money wapi?
Yep.
Wapi? Ai babe, cheki usikuwe hivyo.
Nikuwa aje?
Ai cheki usikuwe hivyo, usinifanyie hivyo. Nipe last chance walai.
Mi siwezi kukumbali.
Nipe tu last chance, forgive me.
Siwezi kuwa mi like for now I'm financially stable. So nakuja kwako kutafuta nini?
Pia mimi niko financially stable. So that if
Kama ni mtoto nataka naweza zaa tu na mtu mwingine, si lazima nizae na wewe.
sasa unaenda kuzaa na mtu mwingine kama niko hapa.
Uko hapa na no, si umekuwa peke yako for those years.
Hapana baby, cheki usinifanyie hivi.
Yaani unanitafuta ile times tu nimekuwa financially stable.
Usinifanyie hivi haki tafadhali.
After nimepata job after 2 months ndo unakuja kwangu juu unajua mshahara imeanza kuingia, si ndo? You want to use me, umerudi kunitumia?
Though, pia mimi niko financially stable. Si hivyo.
No.
Mi cheki, pia mimi niko financially stable whereby tunaweza come up pamoja to build up our family.
Mbona ile time sikuwa bado nimeajiriwa hukukuja that time?
Saa ulikuwa umeniblock hadi hata
Na kwani nimekuwa unblock?
si
Hata sijui umetoa namba yangu wapi, nani amekupea?
nimetumia simu ya Kevo. Si nimecall namba ya Kevo, si unaona ni namba ndio imekaa kwako. Nimetumia simu ya Kevo kukucall ndo maana nimekupata.
Mi si uko ready actually kuwa na wewe.
I can do anything for myself.
Walai baby.
Yep.
Hivyo ndio venye unaweza niambia?
Tafuta tu kadem, unaona tule like hatutaki mahitaji mingi. Kuna tudem tu tunanyoa nini nini. Like ana zinaitwaje? Hahitaji pesa mingi za kufanya nini, afanyi nails nini, food mnaweza kula mtura huko mdhuro mkipita. Unaelewa?
Cheki baby, wacha nikwambie. Unaona mimi saizi venye niko, naweza kusustain wewe pamoja na familia yako.
Pamoja na familia yangu ina mahitaji. Na huwezi sustain.
Ndio naweza kusustain nyinyi wote.
Kama mimi mwenyewe huwezi ni sustain, utaifikia aje?
Wewe unajua jinsi siwezi kusustain and yet tumesha kuwa away from each other for one year.
Si ulikuwa, si sasa nimejua huwezi ni sustain juu ulikuwa una sustain na pesa za mwenyewe.
Hiyo ilikuwa by that time, but now I'm okay.
But I was told you are not even employed still now.
Nani amekwambia?
Ama umekuwa mwizi umeanza kuibia watu pesa.
Achana hao, hao ni mahaters, hao ni mahaters babe.
Not a matter of haters.
Hao ni mahaters.
Hawezi kosa kuniambia ukweli juu they love me, they love progress. Sasa nirudi tena nikwame pale pale.
No. Hakuna penye utakwama. If from now, just imagine, saizi bado I'm driving babe, mbona usiniamini?
Not really. I'm not ready actually. Una drive nini? Umekuja na Uber. Sasa umeacha gari wapi ndo ukuje na Uber?
I'm driving, gari nimepeleka garage. Gari iko garage, inafanyiwa tinting.
Una drive nini sasa? Kama ni tuk-tuk, not really. Wewe uweza afford.
Hapana baby.
Si useme tu kweli umeanza kufake tena?
Si kufake, it's not all about faking.
Ama umehaya?
Sasa mbona ni hai? Sasa tena kwa haya nakuja nikwambia na drive.
Si umejifunza kuhaya vitu?
Azi.
Si nyumba, si nini?
No. Believe me. Niamini tu walai, niamini.
Siwezi kuamini.
Unataka nikufanyie nini ndio niamini? Unataka nikupee nini? Ama unataka nikupeleke wapi?
Nionyeshe, nataka nionyeshe bank account yako na unipee pin yako ya bank account.
Pin yanga bank account.
Yep.
Alafu
Si I love you.
hata pin yanga bank account baby nikikupea hakuna chenye utafanyia.
Kwa nini?
Juu pesa zenye ziko huko zitakupiga shock kwa ufaint.
Sasa ni fade juu ya hata najua ni negative.
Haiwezi kuwa negative. Na haijawahi.
No, hebu nionyeshe kwanza. Na unipee pin sahi sahi. Nitakubali actually, sitakataa.
Sawa baby, in short unataka ule msem, unataka do. You don't love me.
Yeah, nataka msee ako na do.
You want to love me because of money.
Yes, juu ulikuwa poor that time. Actually niliteseka sana. I wasted a lot of my time. Hata nikiwa kwako sijaipata job nini nini. After nimetoka, that's why maisha yangu imeanza kushine. After umeniona nimeanza kushine sasa uka come back.
Sasa ni venye sasa ulitoka ukaniacha ukaanza kutembea na wababas. Wababas watakusaidia na nini?
Mi wa baba sasa wewe niona na mbaba siku moja.
Watakusaidia na nini? Ile
Ule niona na yeye ama umesikia rumors?
nishaikuwa na ile siku fulani venye ule best yako anaitwaje? Njeri venye alikuja kuniambianga, then kakukall simu kwa kata.
So si maybe pia yeye alikuwa anakutaka juu akakuja kufake.
Baby, hivyo ndivyo unaweza niambia?
Eh, maybe alikuwa anakutaka by the way.
Sasa mi unaona tunaweza pelekana na Njeri wapi?
Si ni kienyeji kama wewe.
Baby cheki usinifanyie hivyo.
Aje?
I'm sorry for that.
No. Aki just look for another girl mwenye unaweza sustain.
Cheki.
Juu mimi nitakuja nikuweke ma pressure, ma depression.
Hapana. Ona, just give me just a last chance.
Not really.
Last chance. Unataka nini ingine?
Promise me something yenye itanifanya nikukubali.
Okay. Unataka nikupeleke wapi?
Fly to Dubai.
Fly to Dubai.
Uta afford?
Hiyo nitakupeleka hata even from now.
From now. Kwanza nionyeshe bank account by the way tumalize, nijue unanipenda kwanza.
Bank account yangu nitakuonyesha. Ama wacha tu nikupe M-Pesa pin yangu uconfirm mwenyewe, si ndio?
Nipe. I'll confirm for myself.
Shika ndio hii. That's my M-Pesa pin.
Actually, hizi pesa zote umetoa wapi? Juu kitambo ilikuwa inaridi 20 bob, sasa naona imefika hata 200K.
Babe, ndio nimekwambia I'm employed.
So when are we going to Dubai?
Unataka tuende lini?
By next week.
By next week.
Yep.
So umekubali kuni forgive?
But not really. Mbona sijui like si feel ni nini kwa comfortable.
Mbona? Unataka nini ingine baby?
So unaona kama like ni, si wewe dema amekutumia do.
Si yeye. Si nimekwambia tu, si umeconfirm ukapata niliblock baby?
Haizi. Okay, when are you taking me to Dubai?
Tomorrow.
Tomorrow.
Yeah.
Sasa hata hujabook flight unasema tomorrow.
Tunatoka hapa tunaenda kubook.
It's okay.
That's why I have told you tomorrow.
It's okay.
I'm happy.
I forgive you. Sasa tumepatana na ex wangu. Actually ame apologize kwa kufake life na actually nimemsamea. We will be together.
Nishaongea na besti wangu Suzy na amekubali kunisamea na tunaendelea pamoja, tutaendelea pamoja.
I'm so happy sana kurudia na msichana mrembo kama huyo mwenye nilikuwa nimemlose for one year. And I'm glad.